Haya sasa, viongozi wa Yanga natumaini kwamba ni watu waeledi sana. Sasa tuongelee swala la kutokulipwa pesa zao. Sasa watu wanasema kwamba kwa nini inakuja sasa hivi, isingekuja? Sawa, ni katika yale mambo ambayo sasa Yanga imeona kwamba sasa imefika hapa, kwamba unaandikiwa barua TFF au si bodi ya ligi, si ndio wanaojihusisha na hivi vitu, mnaandikiwa barua kwamba lipeni hivi vitu. Alafu ukiona jinsi hawa viongozi wa mpira wanavyokurupuka na wanavyotumia mihemuko, sasa hapa sasa ndo utakapokuja kuona Yanga kadai nipeni, na maana wao tayari walishakaa wakapiga mahesabu wakaona hapa kweli hatuna deni lolote tunalodaiwa sisi, ila sisi tunadai pesa.
Give me the hat. No, don't grab another. No, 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 don't that piece of paper.
Sasa nyinyi viongozi wa TFF na bodi ya ligi, tena kwa mara nyingine tena mkakurupuka, mnakuja oh, Yanga unadaiwa matumizi, si usajili wa nini.
Paper.
Sawa, pamoja na kwamba Yanga anadaiwa. Sasa nyinyi kama chombo kikuu hamkutakiwa kukurupuka tena kuja na kusema Yanga wewe unadaiwa, ndo maana hela zako hujapewa. Hamuoni kwamba mnajifunga wenyewe hivi? Si mkoje hivi watu mkoje eh? Mnajifunga wenyewe hivi vitu mnavyo, yani Yanga ni mjanja sana. Yani vitu wanapeleka afu wenyewe wanatoa hivi, yani hawajui kwamba hizi ni documents ambazo zote zinakusanya kwa ajili ya ushahidi. Inakuwa kwa ajili ya ushahidi ije kuonekana kwamba kumbe ligi ya nani, bodi ya ligi na TFF hawana uweledi wote na hawatendi haki. Sasa ndo mtu anajiuliza, imagine kama Yanga yeye anafanyiwa hivyo, hivyo vilabu vingine huko vitakuwa vina hali gani? Na Yanga yeye amesimama yeye kama yeye kuokoa. Kwa hiyo sasa hivi ni mimi ningeweza kuona hata hivi vilabu vidogo au vilabu vyote vya Tanzania, hata kama sio Simba, kwa sababu Simba siamini kama anaenda kuungana na nani na Yanga, siamini hilo. Lakini vilabu vingine vingeungana na kusema kwamba oh, mbona Yanga kasimama, na Yanga kama asipotetea yeye na kusimama, tusipompa nguvu, hiki kitu kinaweza kifanye nini?
What is this I And I like it. But is that
Itakuwa tunamtwisha mzigo mzito na kitakuwa ni kitu kikubwa. Lakini tukifanikiwa, huu utakuwa ni mkombozi mkubwa sana wa kila mtu, wa kila timu. Kwa hiyo mimi ningependa kuona kwamba timu zote za Tanzania zinaungana na kuweza kusupport hiki kitu ambacho Yanga anakifanya. Lakini kutokana na kwamba navyojua Watanzania jamani, uoga kwa kwamba itakuwaje, itakuwaje kwa sasa hivi wanafaidika na nini kusema kwamba itakuwaje? Unanielewa eh? Hayo tuyaache. Kwa hiyo Yanga wanafanya sasa hivi, yani wanamtega nani huyu? Sio kwamba wanawatega, wenyewe wanatoa facts. Yaani wenyewe wanakuja na facts. Hawaji na porojo. Lakini sasa TFF kule inaelekea kuna watu wakurupukaji tu, hawatumii hata, yani itakiwa sasa hivi Yanga kusema tunadai deni, itakiwa tu nani TFF wapige pale mahesabu, wafanye hivi wafanye hivi, waseme ah, kweli kuna hili hapa deni ambalo tulikuwa hatujalipa kwa sababu hizi na hizi na hizi, basi hizi pesa zitalipwa, kitu kinaisha. Lakini nyinyi mnakuja mnataka eti tumesha eti si tunawadai nyinyi kwa hela mnazozipata tunawakata. Tokea lini ukaona hivyo jamani? Mtu anashinda. Yaani sio kwamba ni uhusiano wa mtaani kwamba ah, wewe nakudai au wewe hujatoa pesa ya matumizi ya mtoto, kwa hiyo huku unakofanyiwa mshahara wako inabidi tukukate, lakini hata kama pia ukikatwa zile zinazobakia unapewa.
Actually, it's not
Kwa hiyo inaelekea kwamba TFF hawajafanya hivyo na Yanga wala hawajakataa kwamba hawadai. Wenyewe wanasema tu kwamba sisi madeni yote tulishalipa, lakini hicho kiasi kilichobakia kiko wapi? Kwa hiyo hii hapa kama nani TFF hamjalipa hiyo pesa, kwa kweli ni fedheha, ni fedheha sana kwa taifa la michezo, fedheha sana, fedheha sana.
Actually, I don't really know. Invisible, I think.
Kwa hiyo hii yote pia inakuja katika yale malalamiko
I think I
hoja za Yanga kwamba haina imani na bodi ya ligi na wote wanaouongoza mpira pale.
perfect.
Na ukiangalia ni kweli. Kwa hivyo unaweza ukapataje amani? Basi bwana, kwa kuongelea hilo hapo basi limenishangaza sana. Anyways, kama mtu yoyote yule ambaye ni mzalendo wa mpira anafuatilia alivyoshangazwa, na mimi ndo nimeshangaa hivyo.
Kwa hiyo wakuu bwana, hebu basi ifike wakati tuache ukurupukaji jamani. Inafedhehesha kwa kweli. Anyways, naishia hapo kwa sasa hivi. Video inayofuata itakuwa ni kuongelea swala la Simba kuandika barua